Ninajua kwamba ulikuwa na usiku mzuri, na kabla hujalala jana ulitafakari usiku kitandani mwako, ukatafakari ukuu wa Mungu, ukatafakari uweza wa Mungu, mkawa naye usiku na sasa hivi amekuamsha salama. Ninajua kwamba kuna watu wengine walipita usiku huu hawajapita vizuri. Kuna wengine wamepata changamoto wako hospitali, kuna wengine hata wamefariki, lakini wewe umeamka salama. Natamani nikutie moyo nikuambie kwamba Mungu wetu ni Mungu anayekupenda. Asante kwa sababu huyu Mungu wetu amekupa pumzi ya uhai. Lakini natamani nikukumbushe kitu kimoja. Inawezekana ulipolala jana ulikuwa na jambo fulani limekusumbua kwenye akili yako, na hata hujui kwamba siku inayofuata utaianzaje. Hauelewi inakuwaje. Biblia inasema hivi katika ile Zaburi 30 na ule mstari wa 5 inasema hivi: maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Inawezekana jana ilikuwa haieleweki, lakini asubuhi ya leo kuna furaha inakuja mbele zako. Hivyo natamani umtafakari huyu Mungu ambaye ameondoa yote yaliyokuwepo jana, ameiandaa siku mpya yenye mambo mapya, na natamani uiendee siku hii kwa mtazamo chanya ili ukafurahie yale Mungu aliyokuandalia.